Na kuharibu kwa seli za ini. Katika muda mrefu, hii inaweza kusababisha ugonjwa wa ini uliopungua au hata kansa ya ini. Maambukizi ya muda mrefu. Homa ya ini ya aina B, C na D inaweza kuwa na maambukizi ya muda mrefu kwenye mfumo wa ini. Maambukizi ya muda mrefu yanaweza kusababisha ugonjwa wa ini wa muda mrefu, chronic hepatitis, ambao unaweza kusababisha uharibifu mkubwa wa ini na hatimaye kusababisha kansa ya ini. Matatizo ya moyo. Kwa watu wengine walio na homa ya ini, haswa homa ya ini aina ya C, kuna hatari iliyoidhinishwa ya matatizo ya moyo kama vile ugonjwa wa moyo na mishipa ya damu. Hii inaweza kusababisha shida kama vile mshtuko wa moyo pamoja na kiharusi. Pia madhara kwa mimba. Kwa wanawake wajawazito, homa ya ini inaweza kuwa na athari mbaya kwa mimba. Homa ya ini aina ya B na C inaweza kuambukiza mtoto kutoka kwa mama hadi mtoto wakati wa kuzaliwa na inaweza kusababisha maambukizi ya ini kwa mtoto mchanga. Hivyo basi, kutokana na madhara ambayo nimeyataja, ni muhimu sana kuzuia homa ya ini. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua hatua za tahadhari kama vile kuhakikisha usafi binafsi, kuepuka kula chakula kilichoambukizwa na kunywa maji yasiyo salama, kujikinga na maambukizi ya kinga wakati wa kujamiiana na kuepuka kushiriki vifaa vya sindano na wengine. Asante. Leo tumefikia mwisho katika mada yetu hii, nikutakie utendaji kazi bora ndani ya Twigasoft Agency.